Jimbo la Mtama peke yake kwenye vyama vya msingi 11, wakulima ambao wana korosho chini ya tani 1500 ambao wamehakikiwa mashamba yao zaidi ya 1281 kwa miezi 8 toka korosho yao ichukuliwe hawajapata senti 5. 1281. Lakini korosho yao imechukuliwa, msimu umeanza, hawana fedha za kutengeneza mashamba yao, hali ni mbaya. Sasa mapendekezo yangu, la kwanza, Mheshimiwa Spika, mimi napendekeza tuilete sheria ya korosho hapa bungeni, yote tuipitie upya ili tuokoe zao la korosho. Kile kipengele tulichokinyofoa kimesumbua sheria nzima. Sasa ileteni sheria yote tupitie. La pili, zoezi hili kwa kuwa lilikumbwa na maneno mengi, mengine mengi ni ya uongo, mimi napendekeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aende kukagua, atuletee ripoti hapa ndani ya namna zoezi lilivyoenda, ili tuchukue hatua ya kuziba mashimo kwenye yale maeneo ambayo yana shida. Pendekezo la tatu, Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, watekelezaji wa nia njema ya Mheshimiwa Rais wengi wameenda kukoroga mambo. Sasa ni vizuri waliokoroga wawajibike kwa matendo ya kuvuruga tasnia ya korosho. Na hapa Mheshimiwa Spika, ni vizuri tukawa specific. Si sahihi kuingiza serikali yote kwenye mambo yaliyofanyika hovyo. Watu waliofanya hovyo wanajulikana, na kama wasipochukua hatua wenyewe.
Mheshimiwa Nape Nnauye, dakika moja ya kumalizia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nasema hivi, waliokoroga kwenye jambo la korosho wachukue hatua wenyewe. Wasipofanya, tutaleta kusudio la kusema jinsi walivyoshiriki mmoja mmoja na jinsi ambavyo wanapaswa kuchukua hatua, kwa sababu walioyafanya ni kuhujumu korosho, wananchi, lakini pia wamehujumu uchumi wa nchi hii. Leo Mheshimiwa Spika, tukiulizana korosho yetu iko wapi? Korosho haiwezi kukaa zaidi ya miezi 6 hapa nchini ikabaki salama. Mkituambia bado mna korosho sahihi, korosho inaweza kutumika, huu ni uongo. Tukiendelea kusema uongo huu na bado hatuoni aibu, tunaendelea kubaki, sio sawa. Ndio maana wito wangu, leteni sheria tuipitie upya, CAG aende akakague, lakini waliotukoroga wawajibike, na msipowajibika tutaleta hoja hapa.
Asante sana. Asante sana.